Rais Dr. John Magufuli amewataka majaji walioapishwa kufanya kazi kwa uadilifu na kutenda haki wanapotoa hukumu zao ili haki itendeke, huku akitumia jukwaa hilo kueleza sababu za kutengua uteuzi wa wakuu wawili wa wilaya za Mwanga na Tarime. Dr. Magufuli amesema migogoro isiyokwisha ilisababisha amuondoe mkuu wa wilaya ya Mwanga wakati alitengua uteuzi wa mkuu wa wilaya ya Tarime kutokana na kushindwa kushughulikia tuhuma lukuki za rushwa katika eneo lake. Ukweli huo ameutoa alipowaapisha majaji Ikulu Dar es Salaam, ambapo ameahidi kufanyia kazi ombi la kuongeza majaji nchini ili wakamilishe mashauri haraka bila kukaa muda mrefu. Esther Malisa anatuarifu.
Mimi Lugano Josia Samsoni Mwandambo naahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu.
Ilikuwa ni hafla ya kuapishwa kwa majaji wa mahakama ya rufani pamoja na mahakama kuu na wakuu wa wilaya na wakurugenzi kula kiapo cha uadilifu hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka basi kwenda kufanya kazi na kufuata sheria na maadili ambayo wanatakiwa katika shughuli zao za kila siku.
Nayazungumza haya ndugu zangu waheshimiwa majaji, ili muelewe mna nafasi kubwa ninyi kuwa vioo. Watu wote, jamii inawatazama. Unapotazamwa na wengi, assessment pia nayo inakuwa ni ya watu wengi. Na unapopewa nafasi ya kusimamia haki, ni nafasi ngumu sana yenye challenge nyingi. Juzi nilikuwa naangalia TV kule Mufindi, Mafinga sijui Mufindi, wakina mama wanalalamika mbele ya waziri mkuu mstaafu kwamba tumekuwa tukipeleka mahakamani huyu mtuhumiwa, lakini akipelekwa polisi anaachiwa, akipelekwa mahakamani anaachiwa. Mpaka sasa hivi ameshabaka watoto 11. Wanataka huyu mtuhumiwa abake wangapi ndiye atolewe hukumu, na leo ameachiwa. Of course kwa watu kwa jaziba wakazungumza na mengine. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa za kule, amebaka wa kwanza akaachiwa, akabaka wa pili, mpaka wamefika 11 na akawa ameachiwa kwenye mahakama. Unaweza ukakuta mahakamani yule hakimu amepelekewa ushahidi ambao ni very diluted.
Rais Magufuli akabainisha ni kwa nini alichukua uamuzi wa kutengua uteuzi wa wakuu wa wilaya wawili.
Kwa Mwanga kila mmoja amekuwa akisikia. Kuna wakati aliwekwa dasi ndani, baadaye akawekwa mkurugenzi, baadaye vurugu zote ukizifuatilia zinaanzia na yeye. Lakini yeye ni mtaalamu wa wadudu, amesomea wadudu vizuri kweli Tanzania. Nikasema labda huwa anawaona watu wote ni wadudu. Kaona ngoja nimtoe aende kwenye sekta hiyo ya wadudu, labda ataenda kufanya vizuri huko.
Mapema waziri wa Katiba na Sheria akatoa pendekezo la uwepo wa mahakama zinazohamishika ili kuwafikia wananchi wengi zaidi.
Ni vizuri kabisa hizi mobile courts zikaanza haraka iwezekanavyo na tukaanza kufanya mchakato wa kuwa na small claims courts. Bahati ya mhimili wa mahakama na jaji mkuu haji bungeni, na nyinyi majaji hamji bungeni, lakini mimi nikiwa waziri wa Katiba na Sheria ndio nayejibu maswali yote yanayohusu mahakama na yamhusu yote yanayomhusu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na moja ya kilio kikubwa cha wananchi ni mahakama kwenda karibu nao, na njia ya haraka na rahisi ya kufanya hivyo ni kuwa na his mobile courts.
Na ushauri huo wa kuwa na mobile court ni kitu kizuri.
Tutajaribu kuangalia angalia ni magari mangapi yanahitajika, ili mnaenda kule as a group, hata kama ni minibus. Najua mwanzo ni mgumu, lakini tunaweza.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma ameeleza ahueni itakayopatikana baada ya kupatikana kwa majaji wapya.
Ujio wa hao majaji 15 leo utatusaidia sana, utashusha mzigo ambao kila jaji wa Mahakama Kuu anakuwa nao. Asubuhi ya leo mzigo ulikuwa kila jaji angebeba mashauri 568 kwa mahesabu hadi Disemba mwaka jana, lakini baada ya kuwapata hawa mzigo utashuka hadi 462. Ni mzigo ambao bado ni mzito.
Hafla hiyo pia imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na dini, ambapo makamu wa rais amesisitiza suala la kuacha rushwa pamoja na kufanya kazi kwa ushirikiano. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.